Sasa
Yanga hawajaruhusu bao lolote
naam, amegeuka nayo ile Clement Mzize anaingia nayo ndani kwa nguvu. Mzize anaingiza ndani kule Pacome Zouzoua! Imewachukua dakika 3 tu na sekunde kadhaa na sekunde kiduchu. Wananchi wanatangulia kwenye uwanja wa Highland Estate Ubaruku Mbarali mkoani Mbeya. Nguvu kubwa akitumia ile Clement Mzize na kuitoa kwa profesa wa boli wanamuita Ivory Coast, wabongo wanamuita Zidane. Pacome Zouzoua, kazi kubwa kwelikweli ameifanya ile. Clement Mzize ameweka ndani, aliyopata na yeye akaweka ndani.
kabisa. Alifanya makosa Juma Saidi Nyosa wakati anamsindikiza Clement Mzize. What a vipas, what a finish anachokifanya Pacome Zouzoua, anapachika bao lake la pili na bao la kuongoza kwa upande wa Yanga akitumia mguu wa kushoto, pressing nzuri kabisa, utulivu wa hali ya juu. What a
Haya, Mwamnyeto, mwamuzi anasema ni free kick inaelekea Yanga. Moja kati ya wapigaji wazuri sana wa mipira ile. Never Tigere, cheza golikipa anapangwa bado. Nafasi ile wanasawazisha Ihefu Sports Club. Wanasawazisha, alijitahidi kuruka karuka kweli kweli. Lakini Leni Kisu inaonekana kama Yanga yeye ameshawazoea. Kwa mara nyingine tena anaisawazishia Ihefu. Free kick ilipigwa nzuri, ile kipa akacheza lakini haikusaidia. Rebound zile akaiokota. Leni Kisu ananyanyua wakazi wa Ubaruku Mbarali hapa. Anaambia haiwezekani mkaja mkatamba nyumbani kwetu. Free kick ile ilipigwa moja kwa moja, Diarra akaicheza, lakini alikuwa karibu zaidi Kisu kuliko mabeki wa Yanga.
Moja kati ya wapigaji wazuri sana.